Na sasa basi ni wasaa wa taarifa ya habari.
Waziri wa Ujenzi Dr. John Magufuli ameagiza bodi ya usajili wa makandarasi nchini kwa kushirikiana na Wizara ya Kazi kuwachukulia hatua za kisheria mkandarasi wageni watakaobainika kukiuka sheria za kazi, ikiwemo kuwanyanyasa wafanyakazi wa Kitanzania kwa kuwalipa ujira mdogo na hata kutumia lugha chafu, vitendo ambavyo amesema ni kinyume cha sheria za nchi. Dr. Magufuli ametoa agizo hilo mjini Dar es Salaam wakati wa mkutano wake na viongozi wa bodi ya makandarasi nchini, ikiwa ni sehemu ya ziara yake ya kutembelea taasisi zilizo chini ya Wizara ya Ujenzi kwa lengo la kukagua utendaji kazi wa taasisi hizo. Mwandishi wetu Jafar Haniu alihudhuria mkutano huo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Mkutano wa kwanza wa Waziri wa Ujenzi Dr. John Magufuli na uongozi wa bodi ya usajili wa makandarasi tangu kutolewa kwake kushika wadhifa huo, ikiwa ni mwendelezo wa ziara zake katika taasisi zilizo chini ya Wizara ya Ujenzi. Wakati wa mkutano huu, Dr. Magufuli pamoja na mambo mengine akaipongeza bodi hii kwa kuongeza idadi ya usajili wa makandarasi wapya, huku ikiwafuta zaidi ya 2000 kwa kushindwa kukidhi vigezo na masharti ya bodi hiyo. Waandishi wa habari nao wakatumia mkutano huu kumuuliza waziri tukio la hivi karibuni la wafanyakazi wazalendo wanaojenga barabara ya Masasi Mangaka mkoani Mtwara kudai kuwa afisa tawala wa kampuni ya Tokura ya Kijapani inayojenga barabara hiyo kutumia lugha chafu dhidi yao na hata kuwalipa ujira mdogo. Dr. Magufuli akatoa maelekezo.
Wenzetu wa Wizara ya Kazi ya Labor Offices ili wanapokwenda kukagua pale wahakikishe hawa Watanzania wanalipwa fedha zinazostahili. Lakini pia nimewaagiza bodi watusaidie katika hili. Kama ni kuleta mabadiliko kwenye sheria, basi watushauri ni kwa namna gani tunaweza tukafanya mabadiliko katika sheria katika kuhakikisha hawa wazalendo wa Tanzania wanaonyanyaswa kwa kulipwa ujira mdogo na makandarasi, na hasa makandarasi wa nje, ili waweze kulipwa stahili yao inavyostahili.
Swala la ubomoaji wa majengo yaliyojengwa ndani ya hifadhi ya barabara nalo likapata msitizo ndani ya kikao hiki.
Majengo ya TANESCO, Wizara ya Maji pale, na nyumba zote zilizoko kule ziko kwenye road reserve, na ofisi iliyokuwa ya TANROADS ilikuwa kwenye road reserve, na ndio maana nikamwambia bomoeni. TANROADS haiwezi kawa chanzo cha kuvunja sheria.
Halikadhalika, Dr. Magufuli amewashauri wakandarasi wa Kitanzania kuungana ili kuweza kushinda zabuni ya ujenzi wa miradi mbalimbali hapa nchini, kwa kuzingatia kuwa kwa sasa zaidi ya asilimia 60 ya kandarasi zote za ujenzi nchini zinafanywa na kampuni za kigeni. Jafari Haniu, TBC1, Dar es Salaam.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimefanya maandamano ya amani mjini Mwanza kupinga mfumuko wa bei, malipo ya doans na kudai kuharakishwa kwa mabadiliko ya katiba. Maandamano hayo wanachama, wapenzi na mashabiki wa Chadema umbali wa zaidi ya kilomita 8 yalianza eneo la Buzuruga hadi uwanja wa Furahisha ambapo jeshi la polisi liliimarisha ulinzi wa wananchi na mali zao. Richard Leo anaripoti kutoka Mwanza.
Ni mkutano huu wa hadhara katika viwanja hivi vya Furahisha jijini Mwanza uliotanguliwa na maandamano ya wanachama, washabiki na wapenzi wa Chadema ambao unalindima hapa. Wananchi wanasema uwanja huu umefoka au kwa lugha nyingine umetema. Ulinzi wa jeshi la polisi ukaimarishwa wakati wa maandamano ya amani pamoja na mkutano wa hadhara katika uwanja wa Furahisha. Godbless Lema ni mbunge wa Arusha mjini, anapenyeza ujumbe wakati wa maandamano haya ya amani.
Maana yake ni ujumbe kwamba Watanzania hawataki uzembe. Ndio. Na wako serious, wanataka mabadiliko.
Dr. Wilbrod Slaa ni katibu mkuu wa Chadema, anatumia mkutano huu wa hadhara kuziasa halmashauri zote nchini zinazoongozwa na Chadema.
Chadema hatutaki kusikia manyanyaso ya wananchi. Kuna njia mbadala za kufanya kazi. Inataka ubunifu tu. Mbeya tunataka uwe mbunifu. Karatu tulifanya, tuliweza, hakuna manyanyaso. Tulikomboa Tanzania nzima tulipoondoa kodi ya manyanyaso tukiwa na Hai na Kigoma wakati ule.
Wewe unaweza kufuta manyanyaso mkiwa wabunifu na madiwani wako hapa.
Nalo swala la Dowans likaanikizwa mbele ya umati huu.
Dowans wasilipwe kwa hela ya Watanzania.
Richard Leo, TBC, Mwanza.